Na mimi ni Yuda J tena kwenye Simamia TV. Shukrani sana kwa ambaye umelike, umecomment na umesubscribe. Niko na moja kati ya waasisi wa bendi hapa nchini Tanzania, Maandalio Bendi. Hongera sana kwa huduma.
Asante, asante.
Mmekuwa na mialiko mingi sana kila kona. Mwaipwisi, shida ni nini?
Naamini unakuwa wakati wa Bwana unakuwa umefika ili tutumike, kwa sababu unaweza ukatamani kualikwa usialikwe, lakini muda ukifika wa kualikwa, maana yake Bwana ameruhusu ualikwe. Kwa hiyo iko hivyo.
Sasa kumekuwa kuna bendi nyingi sana zinapotea, zingine zinakufa, zinapotea kabisa, lakini Maandalio naona bado mpo mmesimama. Siri kubwa ni nini na nini kinafanya bado muendelee kuitwa Maandalio na ule umoja wa bendi tuendelee kuuona?
Kwa hilo tunamshukuru Mungu kwa sababu hilo sio la kawaida kwamba ni watu wengi wanatamani kusimama na waendelee kufanya huduma, lakini pale ambapo inakuwa inashindikana, yaani sio kwamba mtu anakuwa amependa. Sisi kipekee tuseme kwamba ni Mungu tu anakuwa anatusaidia kwa sababu changamoto zipo, lakini pale unakutana changamoto unaivuka, alafu unaendelea kusonga, hapo na sababu ya kumshukuru Mungu. Kwa hiyo ni Mungu tu anasaidia.
Sasa tutegemee nini sasa? Maana kila mwezi wa tatu mnakuwa mnafanya matamasha na sasa hivi imeshindikana kutokana na kupisha ugonjwa wa COVID-19. Mmepanga siku gani tena kwa mwaka huu au ndio umeshapotea?
Kwa huu mwaka ndio umepita, lakini mwakani mwezi wa tatu kuna jambo kubwa sana ambalo Mungu anaenda kutufanyia.
Ni Richard Mwaipwisi, mtazamaji wa Simamia TV. Kila mwaka mwanzoni mwezi wa tatu huwa anafanya matamasha, lakini sasa hivi imeshindikana kwa sababu ya COVID-19. Kwa mwaka huu inasema kwao imekula kwao. Mwaka ujao tusubirie na tutakujuza hapa hapa kupitia Simamia TV. Mimi ni Yuda J, shukrani sana kututazama.